Wakazi na wafanyabiashara eneo la Migadini, kaunti ndogo ya Changamwe, wamelalamikia hali mbaya ya maji taka yanayowazuia kufanya biashara na shughuli zao za kila siku licha ya ahadi za viongozi kuahidi kushughulikia suala hilo. Ann Cheryl na maelezo kwa kina.
Wakazi wa eneo la Migadini kaunti ya Mombasa wamelalamikia maji taka eneo hilo hasa wakati wa mvua. Hali inayosababisha mafuriko barabarani na hata kusitisha shughuli za biashara.
Okello Hillary ni mkaaji wa Migadini hapa. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa. Na hii maji si ati mara ya kwanza, sasa hii hapa ni siku ya tatu imekaa hapa. Hakuna venye mtu anaweza kuja akafanya akanunua kitu kwako. Ni wewe ukae tu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Akizungumza na runinga ya Boss, mmoja wa wazazi eneo hilo amelalamikia maji taka kueneza magonjwa hususan kwa watoto.
Anaitwa Mama Fathia kutoka Migadini, maarufu Mama Kezubeda, mama wa mtaa wa sehemu hii ya huku. Angalia vile ambavyo watu wanavyoumia, maji yamejaa tele, watoto wanaumia na masiweji, watoto wanapata ma infection kwenye tumbo. Angalia ni vile ambavyo mabiashara yamesimama, mtu hawezi kufungua biashara yake kwa sababu ya maji. Hii maji iko hapa imechangana na sewage. Maji hino ni ya mvua lakini imeblock.
Huku wafanyabiashara wakisihi viongozi kufanya marekebisho kwa mabomba ya maji taka ili kusuluhisha tatizo hilo.
Mimi ni fundi naitwa Oduwadu. Miaka nyingi wanasiasa wanakuja pale kwangu kupiga siasa. Hakuna mwanasiasa hajawahi kuja. Mheshimiwa Mwinyi amekuja, Mheshimiwa Juna amekuja, even Omar Mwinyi amekuja, mpaka Mheshimiwa Mohamed Faki amekuja. Na hakuna siku hii shida inakuja kila wakati wanatuambia oh, tutatengeneza hii barabara, mara hii maji itakuja. Wakati wake kuja wakuja kama watengeneze. Wanaomba wanasiasa wote wale wanapita hapa, hii shida ni wakaji wa Migadini wote na Chani, sio mtu mmoja. Wakikuja wanasema oh, pale pafundi pa Oduwadu, pale pafundi pa Oduwadu. Miaka nenda miaka rudi. Nimekaa hapa zaidi ya miaka 20 ikiwa hapo hii shida iko hapo hapo. Kwa hivyo naomba wanasiasa wote, hata iwe ni Mheshimiwa Junior, even Mwinyi anajua atakuja kutengeneza, kuja atengeneze hii kitu. Sasa hii hatufanyi kazi, tumefunga na tukienda nyumbani watoto wanakula, hakuna pesa, hakuna chochote. Sasa tumekaa kutoka siku 2 hakuna kazi. Kwa hivyo tunaomba watusaidie.
Isifike ile wakati wa sasa wanataka kura, ndio unaona wameanza kuja hapa, tutatobolea hapa, tutafanya. Hii ni kazi rahisi tu. Hata kama ni kulipa ilikuwa inafaa ikuje ilipwe, kuna mtaro pale. Kuna mtaro pale vile ikitobolewa tu, ikitobolewa maji itaenda. Lakini sasa ni hii watakuwa wanatumia ni kama ni ile saa ile wakati mtu anataka kura atakuwa anakuja hapa anasema hii maji haitafungika tena. Hii ni kazi rahisi, imekuwa iko hapa. So hii kama kuna mtu kama na Junior anaweza kuja aangalie venye inaweza fanyika. Aangalie venye inaweza fanyika hapa. Hakuna pesa, hakuna nini, ni kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Ann Awuor.